Kama hili. Lakini kabla sijaendelea, ni washukuru viongozi wa Simba kwanza kwa kupata CEO mzuri. Mmepata CEO mzuri anayefanana fanana na yule aliyetoka, kwa maana yule alifanya kazi nzuri, na hata hapa hamjakosea. Imani ni mtu wa mpira, namjua vizuri, veterani mwenzangu, maana nikiwa mbunge nachezea timu ya bunge, tulikuwa nacheza na NMB, na yeye ni captain kule na mimi captain. Ni mtu wa mpira, hongereni sana. Lakini la pili, baada ya Haji Manara tumepata mtu sahihi, tumepata msemaji mzuri, Ahmed Ally, msemaji la CAF. Kwa hiyo tuwape ushirikiano hawa niliowataja ambao wameingia, Ahmed Ally. Sasa Simba ukimwona tu Ahmed Ally, kwanza anajua kutoa matumaini, hana baya, mtu wa watu, safi kabisa, anajua huyo, hongera zake. Lakini lingine ni washukuru viongozi, uongozi kwa kufanikisha uchaguzi huu. Nimeona watu nje ni wengi, walioko hapa na walioko nje unaweza kufikiri nusu kwa nusu. Kwa hiyo hongereni sana kwa kufanikisha uchaguzi, lakini niwapongeze wanachama wa Simba kwa mwamko mkubwa mlio nao. Shughuli ni watu na watu ndo nyinyi. Shughuli ni watu na watu ndo. Kwa hiyo naamini kabisa mmekuja kutimiza jukumu lenu la kikatiba la kupata viongozi na kupata taarifa mbalimbali. La tatu, niwapongeze kwa mafanikio iliyopata Simba. Mimi naamini niliwahi kuja na msemo nasema, ukiwa kijana, ukiwa mnafiki wakati wa ujana wako, ukiwa mzee utakuwa mchawi. Mtu anaweza akasimama hadharani akasema Simba haijapata mafanikio, mchawi. Na lazima mtembee kifua mbele kwamba Simba imepata mafanikio. Mafanikio haya hayajaja tu hivi hivi. Huko watu wanataniana, wanasema mtoto anaanza form 1 mpaka anamaliza form 4, upande wa pili hawajapata kombe. Miaka 4, hayo ni mafanikio.